Yesu alipoangalia katika Biblia na katika dunia akaambia watu hivi, Yohana 14 mstari wa 6. Biblia imebeba mambo matatu, na utakapoelewa Biblia iko na mambo matatu, lazima yote yatumike kwa kumkamilisha mwanadamu ili apatane na Yesu Kristo. Twende kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6.
Inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia,
Hii Kristo akaambia wanafunzi, Yesu ndiyo njia na nini?
kweli na uzima.
Yesu anasema yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Kumbe Kristo alijitambulisha katika njia tatu. Ndio jana nikakwambia Kristo alituachia Biblia, lakini Biblia imebeba mambo matatu. Jambo la kwanza ndio mwalimu ambaye ametoka kwa kiwanja amezungumzia, akatuonyesha kitu cha kwanza inaitwa mpango wa ukombozi, kutoka mahali shida ilianzia mbinguni, vyenye Kristo akaja akafa msalabani, na vyenye anafanya kazi ya mwisho ya kumpatanisha mwanadamu na Mwenyezi Mungu. Inaitwa mpango wa ukombozi. Na tunaona leo hiyo mpango wa ukombozi kwa jina moja tunaita Injili. Lakini ulimwengu wa Kikristo tumekubali Injili, tukakataa mambo mengine mawili. Kitu cha kwanza inaitwa Injili kwa Biblia. Ya pili inaitwa mafundisho ya Biblia. Twende kitabu cha Timotheo wa kwanza. Timotheo ni wa kwanza 3, enda mstari wa 16. Biblia iko na mafundisho, na ninaona ya kwamba Mungu alipojua Biblia iko na mafundisho akasema yatumike kufundisha watu na kuhekimisha. Soma andiko.
Inasema na bila shaka siri ya tauwa ni kuu.
Hii maliza.
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Timotheo wa pili 3:16, mwalimu wangu. Usiende wa kwanza. Kila andiko
Inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kuwa mafundisho.
lafa. Kumbe Mungu alijua Biblia imebeba nini?
Mafundisho.
Mafundisho ya Biblia inaitwa Bible Doctrines. Na alipojua Bible Doctrines ziko, akaambia watu wa Mungu kipindi cha mwisho hizo Bible Doctrines wafundishe. Bible Doctrines kama gani? Marko 16 mstari wa 16. Ndio unaona Kristo akiwa duniani alijitambulisha kwa mambo matatu: njia, injili ambayo amekuja kuleta katika mpango wa ukombozi wa mwanadamu, na jambo la pili inaitwa mafundisho ya Biblia kama gani? Marko 16:16.
Aaminiye na kubatizwa.
Kumbe Kristo anasema kuna ubatizo wa kweli kwa Biblia. Ndio unaona kwa hii kiwanja lazima tufundishe, je, ubatizo wa kweli ni upi? Maana Biblia inasema ubatizo mmoja, Waefeso 4:4, mwalimu wangu.
Inasema Bwana moja, imani moja,
Bwana mmoja. Tuna Bwana mmoja Yesu Kristo. Tuna imani ya Kristo moja na ubatizo nini?
na ubatizo moja. Moja.
Leo batizo ziko nyingi duniani. Kuna wale wanakunywa supu, ndio? Kuna wale wanangolewa meno, kuna wale wanaruka moto, kuna wale wanasalimiwa, na kuna wale wanazamishwa ndani ya maji mengi, na kuna wale wanafanyiwa irrigation, kunyunyiziwa maji. Maana kunyunyizia maji kwa agriculture tulisoma inaitwa nini?
Irrigation.
Irrigation. Sasa batizo ziko nyingi, ubatizo wa kweli ni upi? Naona Bible doctrines itatufundisha. Lakini jambo la tatu kwa Biblia ambalo Wakristo wameitwa waweze kulielewa inaitwa unabii wa Biblia, inaitwa Bible prophecy, ambayo Bible prophecy tuliangalia jana ndio inamulikia dunia ambayo imejaa giza. Kitabu ni cha Petro wa pili 1 mstari wa 19.
Nasi
Mungu anasema watu wa Mungu kipindi cha mwisho, nasi watu wa Mungu wako na neno la unabii ambalo,
tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa
kumbe Biblia inasema unabii ni nini?
ni taa.
Inamulika dunia ambayo imejaa giza, inaonyesha Wakristo mahali wametoka na mahali wanaelekea. Ndio jana tukaona ya kwamba katika ulimwengu tunaoishi Mungu amefunua vitabu vitatu vya unabii, kitabu cha Danieli, kitabu cha Ufunuo na kitabu cha mwisho, kitabu cha Wimbo Ulio Bora, Songs of Songs ama Songs of Solomon. Tuko pamoja?
Naam.
Tunaona Danieli alipokuwa akiandika, aliandika historia ya siku za mwisho. Danieli akatuandikia ujumbe unaotuhusu. Ndio Danieli alipoangalia ujumbe aliyopatiwa, alijaribu kuelewa, lakini hangeuelewa maana haukuhusu wakati wake. Danieli 12. Daniel chapter 12 verses number 4.
Lakini wewe Danieli,
Mungu anamwambia nabii Danieli, lakini wewe Danieli, yafunge ukatie hata.
yafungie maneno haya, ukatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho.
Kumbe kitabu cha Danieli kinalenga siku za nini?
Za mwisho.
Siku zenye tunaishi. Lakini leo duniani Watu hawajui kitabu cha Danieli maana hawasomangi. Ndio Kristo akiwa duniani, wakati alikuwa na wanafunzi wake akawaambia kabla arudishe ufalme wake kuna injili lazima ihubiriwe. Mathayo 24 mstari wa 14.
Tena habari njema ya ufalme
Kristo akasema tena habari njema ya ufalme wake itahubiriwa katika ulimwenguni kote.
huo ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Hapo Kristo akasema hawezi simamisha ufalme wake kabla habari njema ya ufalme uhubiriwe. Yesu Kristo, ulitamani ujumbe gani uhubiriwe kipindi cha mwisho? Mathayo 24 mstari wa 15. Soma andiko.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Yesu akasema utakapoona uasi duniani, wakati shida itakuwa duniani, hapo mtakapoona chukizo la uharibifu lile.
lile lililonenwa nabii Danieli,
Kumbe Kristo alijua kuna ujumbe Danieli aliandikia kipindi cha mwisho. Wakati tuona shida iko duniani, tuanze kusoma kitabu cha Danieli, maana kitafunua njama za shetani na mpango wa Mungu kipindi cha mwisho. Ndio Danieli akaambiwa tia muhuri, lakini akaambiwa Danieli, wewe huwezi elewa ujumbe huu. Danieli alitamani kuelewa, lakini malaika Gabrieli akamwambia Danieli, ujumbe huu haukuhusu. Danieli 12:8.
Nami nikasikia
Danieli anasema nami nikasikia.
lakini sikuelewa.
Alisha.
Ndipo nikasema,
Ndipo Danieli akamuuliza, he Bwana wangu.
Ee Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje?
Danieli alitamani kujua mwisho utakuwaje. Malaika akamwambia Danieli, ujumbe huu wewe haukuhusu, tia muhuri, funga kitabu. Kuna watu watasimama kipindi cha mwisho katika maeneo mbalimbali ulimwenguni kote wakifunua kitabu cha Danieli. Danieli 12 mstari wa 13.
Lakini enenda zako hata utakapokuwa mwisho ule,
Mungu akaambia Danieli, enenda zako Danieli, hata utakapokuwa mwisho wa dunia.
maana wewe utastarehe,
Wewe Danieli utakufa na uziko kaburini,
nawe utasimama katika zamu yako
lakini kuna watu watasimama katika wakati wao kipindi cha mwisho
mwisho wa siku hizo.
kuhubiri kitabu cha Danieli. Danieli akaambiwa afunge Ufunuo wa Yohana. Yohana akaambiwa ni wakati wa kufunua kitabu cha Danieli umefika. Ufunuo 22, Revelation chapter 22 verses number 10. So,
Akaniambia, usiyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki,
akamwambia usifunike sasa kitabu hiki. Kwa sababu gani?
kwa maana wakati umekaribia.
Kwa maana wakati umekaribia. Tunaona kitabu cha Danieli na Ufunuo kinamfunua Yesu Kristo. Ufunuo 1:1.
Inasema ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu aonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
Ufunuo Yesu Kristo alio malisha kwamba naye
Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona.
aliye malisha.
Heri asomaye
Mungu akasema amebarikiwa anayesoma kitabu cha Danieli na Ufunuo.
na wao yasikia maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati huu karibu
Maliza. Maana mwisho wa dunia umefanya nini?
umekaribia.
Watu waanze kusoma kitabu cha Danieli na kitabu cha nini?
Cha Ufunuo.
Lakini Mungu akasema kitabu cha Danieli na Ufunuo pia kisomwe, lakini kuna kitabu cha mwisho. Wakati dunia itakuwa na shida na taabu kubwa, kuna kitabu cha mwisho kinafaa kuanza kusomwa. Tuende kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy 31 verses number 21.
Tena itakuwa
Kumbukumbu la Torati 31:21 inasema tena itakuwa
wakisha kujiliwa na mambo maovu mengi
wakati dunia itakuwa na taabu na shida na maovu na watu kuwa na shaka na Mungu.
na mashaka.
Unajua ndio kipindi cha mwisho, watu hata ukihubiri ujumbe aje, si ndio? Watu wamekuwa na mashaka na Mwenyezi Mungu, hawamwamini Mungu. Mungu akasema wakati dunia itakujiliwa na maovu na taabu na shida, wamsahau Mwenyezi Mungu. Akasema anza kuimba wimbo. Malizia andiko.
Inasema utashuhudia wimbo huu mbele yao,
Ni utashuhudia wimbo huu mbele ya nini?
mbele yao
Tunaona kuna kitabu cha mwisho kinaitwa kitabu cha wimbo ulio bora, kinamhusu mume na nani?
na mke na mke.
Mume na nani? Tunapiga leo shortcut kwa haraka, maana tulifunua jana, si ndio?
Naam.
Sasa mume na mke ni nani? Waefeso 5 mstari 25.
Inasema enyi waume
Biblia inasema enyi wanaume, kama we ni mwanaume uko na mke, mwanaume penda mke wako, acha kuangalia sikati ingine nje.
wapendeni wake zenu,
Tuko pamoja? Mungu anasema enyi wanaume penda nani?
wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa.
Wake zenu kama vile alivyo. Ngoja, Biblia imesema Kristo alipenda makanisa ama kanisa moja?
Kanisa.
Kumbe Kristo ana kanisa moja.
Naam.
Ujipange.
Kama Kristo alivyolipenda hata akajitoa.
Hata akajitoa kwa ajili yake.
Kumbe Kristo alikuja kukufia kanisa lake
Moja.
moja, na angetamani alisafishe. Ndio naye akasema ya kwamba enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo navyo alivyolipenda kanisa hata akajitoa kwa ajili yake, ili kwa makusudi afanye nini?
Alitakase.
Alitakase. Sasa Yesu anazungumzia akitumia Paulo fundisho la mume na nani?
Na mke.
Swali Paulo, mume na mke ni nani na nani? Twende kitabu hicho hicho Waefeso 5:32.
Hii siri hiyo ni kubwa,
Yesu akasema hii siri ya mume na mke ni kubwa,
ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Kumbe wimbo ulio bora unamhusu mume Kristo akiandikia barua nani? Mke kanisa.
Naam.
Tunaona wakati dunia itakuwa na shida, ndio tunaambiwa kwamba historia dunia inapoenda kufungwa, saa ya Mungu inapiga, Kristo amekaribia kurudi duniani. Ufunuo 14 mwalimu wangu 6, Ufunuo 14 mstari wa 6 mpaka mstari wa 7 pale.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu,
Akiruka akaona wajumbe wakiruka katikati ya mbingu. Unajua mtu akiruka ameinuliwa, si ndio? Sasa aliona watumishi wa Mungu kipindi cha mwisho wakiruka, wakienda kila mahali kona ya dunia, wakifanya kazi gani?
Mwenye injili ya milele
Ako na the message, ujumbe wa mwisho, mwenye injili ya milele awahubiri
ahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa
na kila na nini na nini. Kumbe ujumbe wa Mungu ni wa kabila zote, hakuna kabila imeacha, si ndio?
zote.
Ujumbe.